Elections is not yet. We still have a long way to go.
Wakazi wa wadi ya Gatimu katika eneo bunge la Oljoro Orok, kaunti ya Nyandarua, wameiomba mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu nchini KenHa angalau kujenga njia za watembea kwa miguu katika eneo la daraja la Riverside kwenye barabara yenye shughuli nyingi ya Nyahururu, Ol Kalou na Gilgil. Daraja hilo ni sehemu maarufu inayoashiria mpaka iliyo kwenye mpaka kati ya kaunti za Nyandarua na Laikipia. Kwa hivyo ndilo njia kuu ama ndiyo njia kuu ya wakazi katika maeneo jirani ambao hutembelea mji wa Nyahururu wakiwemo wanafunzi.
Most of the times in the morning, mostly between 6:30 and 7:30, when there is a lot of traffic flow for both pedestrians and motorists, you always find that there is either a minor accident here or a major accident. It has become a death trap, and that is why we have been praying and requesting Kenya National Highway Authority at least to consider us with a footpath where we can be passing by.
Tutengenezee hapa barabara kwa sababu tunakuwa na mashida mingi. Watoto wetu wakienda shule wanaanguka hapa kwa mtoni. Hata sisi wakubwa hatuna pahali ya kupitia. Hatuwezi pitia kwa barabara kwa sababu ya magari. Hatuna barabara ya kupita.
Tunaogopa kupita hapa juu kuna time gari inaweza kuja hii side, nyingine itokee na nyuma na uoni. Sasa inabidi unasimama pale unaogoja zipite zote, alafu unavuka.
Wakazi wa maeneo ya Ndeia.